Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi ni Hilal Sefu Riami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Nam, safari ya Jahazi la Wiki inaanzia huko jijini Dodoma. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limesema linaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya ulinzi na usalama nchini katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu kama ilivyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa INEC na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Taarifa zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Bernard Masala Mlunga, jeshi limeeleza kuwa kwa ujumla linaridhishwa na hali ya usalama nchini ambapo kampeni za uchaguzi zinaendelea kwa amani na kwa kuzingatia sheria, maadili ya kisiasa, kuheshimiana na kuvumiliana miongoni mwa wagombea na wafuasi wao.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaviomba vyama vya siasa kuendeleza hali ya amani na utulivu wakati wote wa kampeni, kupiga kura na baada ya kupiga kura. Katika hatua nyingine, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linalipongeza Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya usalama kwa jinsi vinavyoendelea kusimamia hali ya usalama katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Aidha, jeshi linawapongeza wananchi kwa kuendelea kutumia haki yao ya msingi ya kushiriki kwa amani na utulivu katika kusikiliza sera za vyama mbalimbali kupitia mikutano ya hadhara inayoendelea kufanywa na vyama vinavyoshiriki uchaguzi mkuu kwa ngazi mbalimbali ili kuwachagua viongozi watakaowaletea maendeleo. Pamoja na hali ya amani na utulivu iliyopo, bado kumeendelea kujitokeza baadhi ya watu wanaojiita wanaharakati kutoka ndani na nje ya nchi kutumia mitandao ya kijamii kupotosha umma kwa kuweka maudhui yenye kuleta uchochezi kwa kulihusisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na siasa ili kutimiza azma yao ya uvunjifu wa amani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaomba umma wa Tanzania kupuuza machapisho au taarifa ambazo zimekuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii. Wananchi wanakumbushwa kuwa taarifa zote zinazolihusu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zitatolewa na makao makuu ya jeshi kwa utaratibu rasmi na mawasiliano ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na umma. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania likiwa sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama vyenye dhamana ya ulinzi nchini, linapenda kuhakikishia Watanzania wote hali ya amani, Usalama na utulivu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tukirejea hapa jijini Mwanza, viongozi wa dini mkoani Mwanza wametakiwa kutumia nyumba za ibada kuhamasisha wananchi kwenda kutimiza haki yao ya msingi kikatiba ifikapo Oktoba 29 mwaka huu ili kuchagua viongozi watakaosaidia kuleta maendeleo na kuendeleza kutunza amani iliyopo nchini. Nuhu Stima anatuarifu zaidi.
Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda katika hafla ya kutoa elimu kwa mashehe mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu iliyoandaliwa na aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini na waziri wa mali asili na utalii Lazaro Nyalandu katika ukumbi wa Leisure Hotel uliopo jijini Mwanza. Mtanda amesema ni wajibu wa kila Mtanzania kuwa mstari wa mbele katika kulinda na kutunza amani ya nchi bila kujali itikadi za dini na ukabila.
Baraza lina mchango mkubwa kabisa katika kuimarisha lakini pia kuhabarisha kuhusu amani na utulivu katika mkoa wetu, na mkoa wetu ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kanda ya Ziwa hii ina watu zaidi ya milioni 10 na kitu, Mwanza peke yake milioni 3,600,000. Kwa hiyo kanda hii ikiimarika, ikaimarisha amani ya nchi, maana yake mchango wake ni mkubwa sana kwa nchi, kwa sababu kanda hii ni kubwa sana. Sasa ni lazima tukubali kwamba nchi hii ni yetu sisi sote, watu wa imani zote, lakini watu wa makabila yote.
Aidha, Mtanda ametoa wito kwa wananchi kusikiliza sera za wagombea kabla ya kwenda kuwapigia kura ili kupata viongozi waadilifu kwa wananchi na rasilimali za taifa.
Ni lazima tuone seriousness ya mambo yanayozungumzwa. Uongozi sio asali kwamba kila mtu afanye nini, arambe, kwamba na mimi zamu yangu kuramba. Tukifanya makosa katika kuchagua viongozi, tunafanya makosa katika umri wetu wa miaka 5 ya kikatiba. Kwa hiyo sio jambo la masihara hata kidogo. Sio kila mtu lazima arambe. Lazima watu ambao tuna hakika na yakini nao kwamba wanaweza kulivusha taifa letu ndio tuwaangalie kwa macho yetu yote mawili.
Kwa upande wake, mwandaji wa hafla hiyo, waziri wa maliasili na utalii mstaafu Lazaro Nyalandu, amesema viongozi wa dini wana mchango mkubwa katika kulinda na kutunza amani ya nchi, hivyo ni lazima serikali kutambua mchango wao mkubwa katika kutunza amani iliyopo nchini.
Kama tunataka taifa litembee kama taifa lenye adili, lenye umoja, lenye nguvu, ni lazima tuhakikishe, na hili lazima pia kwa viongozi waandamizi wa serikali na wale walio katika vyama mbalimbali vya siasa, ni lazima tuhakikishe tunashirikiana kwa pamoja, tunathamini mchango wa viongozi wa dini na mchango wa waumini wao katika kile ambacho tunakiamini cha kujenga taifa lenye nguvu na lenye umoja.
Nao baadhi ya viongozi wa dini waliohudhuria katika hafla hiyo wameelezea umuhimu wa kushiriki mchakato wa uchaguzi kwa njia ya amani ili kuepuka migogoro inayoweza kuhatarisha maisha ya watu na mali zao.
Sisi tutakwenda kupiga kura, basi dhamira hiyo tuisimamie ili tuifanikishe. Jambo hilo ndio litakalofanya wale wengine ambao wameendelea kwa siri, kwa mahala ambapo hatupajui, hawataki kupiga kura na wanajaribu kushawishi pamoja na kuonya na kutisha, washindwe, maana sisi tutakuwa tumesimama, tumeenda tumetimiza wajibu wetu.
Kuendea uchaguzi ulioko mbele yetu. Maagizo na ilani zimeshatolewa. Piga kura, rudi nyumbani. Hatutamani kuja kuona baada ya uchaguzi anatuijia muumini kuomba barua ya kwenda kuchangiwa mchango eti kisa amevunjwa mguu kwa sababu ya maandamano barabarani.
Jijini Dar es Salaam, Baraza Kuu la Jumuiya za Ansari Sunna Tanzania BASUTA imefanya mkutano wake mkuu maalum wa mwaka kwa mujibu wa katiba, ambapo pamoja na mambo mengine umefanyika uchaguzi wa viongozi katika nafasi mbalimbali ikiwemo amiri, katibu mkuu, bodi ya wadhamini, baraza la ulamaa na baraza la shura. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Akizungumzia maazimio na malengo yaliyowekwa kupitia mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano Mwalimu Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa BASUTA Sheikh Ali Zuberi Ali ametaja mojawapo kuwa ni ujenzi wa chuo kikuu.
Tunamwomba Allah atuwafikishe. Tunaposema chuo kikuu ambao ni university, ni mambo yote, ni dini, kilimwengu na hasa kwa ulimwengu ulivyo na tulivyohimizwa Waislamu sisi. Dini yetu imehimiza sana education, elimu. Kwa hiyo yatakiwa tufanye juhudi sana, vijana wasiwe wavivu katika elimu. Tuandae vijana wetu katika hali hiyo. Tuna malengo zaidi tunayoyaangalia kwamba tufikie kwenye viwango vya kitaifa na kimataifa vile vile.
Lakini moja ya tatizo ni kwamba mitaala inayotumika kufundishia si ya aina moja, vitabu vinavyotumika kufundishia si vya aina moja, lakini hata walimu hawajapewa mafunzo ya kuwezesha kufundisha kwa mujibu wa hali ya sasa hii ya kidigitali. Kwa hivyo juhudi ziko zilizofanyika pamoja na taasisi inaitwa Al-Basair ya Saudi Arabia ili kuweza kuwa na mtaala mmoja. Nadhani kwa kufanya namna hiyo tutaondoa hili tatizo ambalo ukimhamisha mtoto kutoka chuo kimoja ukampeleka chuo kingine katika fasuli ile ile aliyopo hawezi kuendelea pale. Kwa nini? Kwa sababu mtaala wanaotumia na vitabu wanavyotumia ni vingine. Kwa hivyo hili ni moja ya changamoto ambayo tumefikia hatua nzuri ya kuikabili.
Matumaini makubwa ni kuona BASUTA inaendelea kufanya mambo makubwa kupitia michango ya wanajumuiya na wadau wanaoiunga mkono BASUTA.
Miaka yote tulikuwa tunajenga hii baraza na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuijenga hili baraza, na kuanzia sasa ndio tunakwenda kwenye michakato ya kushujaisha taasisi zetu katika masuala ya elimu, masuala ya kujenga misikiti katika kila nyanja, na lengo kubwa zaidi ni kufikiria kujenga chuo kikuu.
Unajua mwenye chombo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nashukuru kuona kwamba Allah anamwangalia mja wake popote pale alipo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Hayatul Ulama Sheikh Abdallah Ndauga amepongeza juhudi za BASUTA kuunganisha taasisi mbalimbali, jambo ambalo litaleta maendeleo kwa Waislamu na jamii kwa ujumla.
Nimefurahishwa sana kwa kitendo hichi cha BASUTA kufanya mkutano mkuu na kukusanya mabaraza au vyama au taasisi zote ambazo zinazotengeneza BASUTA pamoja na waalikwa, juhudi ambazo zinaleta tija katika dini yetu kama wanadini, lakini vile vile ni juhudi ambazo zinaleta tija katika nchi yetu kama ni wananchi, jambo ambalo la kufurahisha, jambo ambalo linatakiwa liungwe mkono sana. Kwa hiyo tunasema mchango wetu sisi katika BASUTA, tuna ushirikiano wa karibu sana katika kuendeleza dini yetu, kuendeleza akida yetu na kuendeleza nchi yetu na kuleta amani na ustawi mzuri katika jamii zetu.
Katibu mkuu wa Baraza la Sunna Tanzania BASUTA Sheikh Shaban Musa ametoa tamko rasmi juu ya kuitunza amani hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
BASUTA inawahimiza wananchi wote kushiriki kikamilifu katika zoezi la kupiga kura kwa amani, kurejea nyumbani kwa utulivu na kusubiri matokeo kwa subira bila jazba wala mihemko isiyo na lazima. Ni muhimu tukatambua kuwa kuna maisha kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kwa msingi huo, kuilinda amani ni jukumu la kila raia kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu na vizazi vijavyo.
Mgeni rasmi wa mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule, ameonyesha kuridhishwa na programu zinazofanywa na taasisi zilizo chini ya BASUTA.
Kwa hiyo nimefurahi sana kuona hizi program zimenipa faraja kwenye huduma hizi za elimu. Tunashukuru hizi jitihada, lakini bado tuzungumze ukweli, tunahitaji kuwa na shule nyingi za Kiislamu za msingi, za sekondari. Upande wa vyuo vikuu pia tunahitaji sana taasisi hizi ziweze kutoa fursa nyingi kwa vijana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo hii tukianza kuulizana Waislamu tuna vyuo vikuu vingapi, tutazitafuta kwa tochi. Lakini inshallah kwa programu hizi ambazo nimeziona hapa, naona chuo kikuu kinakaribia. Hayo ndiyo mambo ambayo Waislamu tunapaswa kuyawekea mkazo, msisitizo, na hasa kwa vijana.
Mkutano huo umefanyika chini ya kauli mbiu inayosema Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msingi wa maendeleo na amani.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Taasisi ya Aisha Sururu ASF ya jijini Dar es Salaam kupitia kamati yake ya jamii na maafa imekabidhi msaada wa kiti mwendo kwa mtoto Saumu Shabani Mchorwa, mkazi wa mtaa Mustafa, kata ya Pugu Chanika, jijini Dar es Salaam, ili kumpunguzia adha na changamoto mbalimbali anazopitia kutokana na ulemavu alionao. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa naye Rajab Shaban Matuga.
Mwenyekiti wa kamati ya jamii na maafa taasisi ya Aisha Sururu Bi Zalhata Muhammad Yusuf amesema mbali na msaada huo wa kitimwendo, mtoto huyo bado anahitaji misaada mbalimbali kutoka katika jamii ili walau kupunguza ukali wa maisha.
Tumeweza kufika hapa baada ya kuona mtoto alikuwa ana mahitaji kama haya ambayo tunayaona hapa ya wheelchair kwa ajili ya kuweza kumsaidia, na tunahitaji msaada mwingine kama kuna mtu yoyote ambaye ataguswa na hili tuweze kumsaidia mtoto hapa kwa jinsi kama anavyoonekana kuna mahitaji mengi ambayo anahitaji.
Alhamdulillah, tumepata kiti tumemletea, lakini kama alivyosema mwenyekiti wangu ana mahitaji mengine ambayo anahitaji. Mama yake ametuambia anahitaji 500,000. Kuna mahitaji ya lishe na mengine mengi. Kama kamati yetu ya jamii na maafa, uwezo wetu haujawa mkubwa, yani uwezo wetu ni mdogo. Hivyo kwa ambaye ataguswa basi atumie namba hiyo ili tuweze kusaidiana naye katika swala hili.
Mama mzazi wa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 13 Bi Sauda Selemani ameishukuru taasisi ya Aisha Sururu huku akiendelea kuomba wadau zaidi kumshika mkono kukabiliana na changamoto anazopitia.
Napenda kutoa shukrani kwa taasisi kwa hicho walichonipa kupitia binti yetu. Mwenyezi Mungu awalipe na mzidi kuwa na imani hiyo hiyo mliokuwa nao. Binti yangu huyu hata akikosa kula kwa nusu saa utamuogopa utapomuona. Kwa nashukuru sana mama zangu, asanteni kwa kampani zenu. Changamoto ni nyingi, kwa nawaombeni yoyote ambaye ataguswa na changamoto zangu, msaada bado ni mwingi. Binti yangu huyu unavyomuona, yani anapokosa vile vitu vya maana kwa wanaomfahamu, sio kwamba yani.
Mama hapa kama mlivyomsikia, hitajio bado anahitaji kuweza kusaidiwa matatizo kama mlivyoyasikia. Ndugu zangu wote, kina mama mlioguswa na hili, kiufupi maisha yao ni magumu na wanahitaji kusaidiwa.
Emmanuel Peter ni mjumbe wa serikali ya mtaa katika eneo hilo, ameahidi serikali ya mtaa kuunga mkono ili kupunguza ukali wa maisha wanaopitia familia hiyo.
Kwa kweli nawapongezeni, mmefanya kitu kikubwa sana. Huyu ni mwananchi wetu ambaye maarufu Mama Ela, tunatambua ana uhitaji mkubwa kabisa wa mahitaji ya mtoto wake. Na sisi kama viongozi hapa tumefurahika kwa jambo lenu ili kuja kumtembelea na kumpa hicho mlichokipata. Na sisi kama viongozi wa hapa tunawaunga mkono na sisi tutatoa cha kwetu.
Unaweza kuunga mkono kwa kutuma mchango wako kupitia nambari 0752578243 kwa jina la Aisha Sururu Foundation.
Serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa kaya 58 zilizopo katika eneo la Kamnyonge Bondeni manispaa ya Musoma ili kupisha ujenzi wa majengo ya abiria katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Mara, hatua itakayopelekea kukamilika kwa ujenzi wa uwanja huo ili uweze kutumika. Hii hapa ni taarifa zaidi na Zuberi Mgaya.
Akitoa taarifa juu ya fidia hizo, meneja wa viwanja vya ndege kanda ya Ziwa Bi Rose Kamino amesema ni wajibu wa serikali kuwapatia haki yao ili kupisha shughuli za ujenzi ziendelee, huku akisisitiza mashirikiano baina ya wananchi na serikali ili kukamilisha ujenzi huo.
Hii ni haki yenu ya msingi sana. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba ni ushirikiano wenu, maana toka tumeanza mwanzo mpaka sasa hivi tulikuwa na nyie. Basi tushirikiane, na imani venda fomu wote mlishapewa toka wiki iliyopita. Kwa hiyo leo tutazipokea hizo venda form, tutazihakiki na fedha yenu mtaipata.
Akikabidhi hundi hizo, mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka amewataka wananchi hao kujitokeza kupiga kura siku ya uchaguzi Oktoba 29 mwaka huu ili kuchagua viongozi watakaoendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo nchini.
Inapofika tarehe 29 Oktoba, niwaombe wanamsoma wote tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Na twende kupiga kura kwa sababu moja ni haki yetu ya msingi. Kura ni maendeleo. Lakini twende kupiga kura kwa amani na utulivu. Aina yoyote ile ya sintofahamu Au uvunjifu wa amani katika wilaya hii ya Musoma hatutoupa nafasi. Tunachotaka wananchi wapige kura kwa amani, kwa utulivu, wachague viongozi wanaowataka, wachague viongozi wanaopenda maendeleo na kuwaletea maendeleo yao kivitendo.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wameshukuru serikali kwa kuwapatia fidia hizo ili kuweza kupisha shughuli za ujenzi katika uwanja huo kuendelea, wakitaja kuwa ni hatua kubwa ya maendeleo endapo ujenzi huo utakamilika.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hii kazi nzuri aliyotufanyia, kwa sababu sisi wakazi wa eneo hilo tumekaa jirani na uwanja wa ndege.
Leo naona kama tunalipwa na serikali yetu ya Tanzania kwa heshima kubwa. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kutulipa hii fidia.
Kwangu naona ni furaha kwa sababu mimi pia walikuwa wamesha nisumbua sana kila kukicha, mwenyekiti, malipo yetu, malipo yetu, lakini mwisho wa siku naona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetekeleza hili na niseme ni shukrani sana, mambo yameenda vizuri.
Naam, kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mara ndo kunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Yasmau alayati alazima, utakuta mtu anasikia aya, anafasiriwa, anawekewa wazi min kalami llahi, katika maneno ya Allah. Aya hizi ni katika maneno ya Allah, allati tahtazzu aljibala arrasiyat, maneno ya Allah ambaye yanatingisha milima madhubuti. Wala yahtazu qalbuhu laha, wala moyo wake hautikisiki. Milima inatikisika kwa zile aya zikisomwa, lakini huyu bwana yeye yuko safi, yuko tu. Yara amamahu aljanaza, analiona jeneza, leo fulani kaondoka, leo fulani kaondoka. Wa yusalli alaina, anamsalia. Wa yahdhuru almakabir, anakwenda kaburini, anaangalia hali ilivyo. Wala yataathar, wala haathiriki kabisa, ni yule yule. Na kule makaburini likimpeleka ni lingine, haidhiki, ana mambo yake, atafute yuko nani fulani akakae naye aongeongee, apige pige story, wala hawana shughuli. Ndugu zangu katika imani, tulee huu moyo, tulee imani zetu, kwa sababu imani ya mtu ndicho kitu cha thamani zaidi kuliko vitu vyote.
Ndugu zanguni katika imani, haya maisha ya dunia haya si lolote si chochote, ndugu zanguni, si lolote si chochote. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Allah ni ya kweli, na ahadi ya Allah ikifika imefika. Ndugu zanguni katika imani, tuogopeni kurejeshwa kwa Allah. Angalia, mtu anatolewa roho aliyakuwa analia na kulalama. Ndiyo hapo Allah anatuambia katika Qur'an, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka inapofikia mmoja wao akafikwa na umauti, qala rabbi irji'uni, atasema ewe Allah, ewe Mola wangu, irji'uni, nirejeshe mimi duniani, kwa sababu anaona huko alichotanguliza hakuna. Ye alidhania duniani hapa atakaa milele. Rabbi irji'uni, ewe Allah nirejeshe. Arejeshe afanyeje? Arejeshe asali, arejeshe afanyeje? Afanye aliyomwamrisha Allah. Arejeshe afanyeje? Aache Allah aliyomkataza. Ewe Allah nirejeshe ili nifanye yaliyokuwa mema ambayo niliyaacha.
Misingi ya kudumisha amani kama alivyoeleza mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani tukufu, na kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika maelekezo yake, na vile vile wanawachuoni waliotutangulia na waliotuzidi maarifa nao pia walizungumza. Ndugu zangu katika imani, al-amnu min a'dhami ni'ami, kama kuna neema kubwa na zimeitwa kwa ukubwa wake, basi neema ya amani ni neema kubwa, lakini huwezi kuikadiria ukubwa wake. Hatta idha faqadaha, Mpaka pale itakapoondoka ndio utaona ukubwa wa ukubwa wa amani Allah alivyozungumzia. Kwa ukubwa huo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitudokeza kwamba miongoni mwenu akapambazukiwa na asubuhi, maanake jua limemkuta, hali ya kuwa ana amani kwenye mwili wake, kuna kitu kinaitwa afya, angalau ana mlo mmoja, kama sio breakfast basi ana lunch. Kwa mambo haya matatu ukiruzukiwa kuwa navyo, wewe umepewa dunia na vilivyo.
Wujubu al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, wajibu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kazi hii ni ya lazima kwa kila Muislamu. Kazi hii ni ya wajibu kwa kila Muislamu. Kila Muislamu anatakiwa afahamu hivyo kwamba nina wajibu wa kuamrisha yaliyo mema na nina wajibu wa kukataza yaliyokuwa mabaya. Kila mmoja katika sisi tukianza kuamrisha mema kuanzia ngazi ya kaya, lakini vile vile tunakuja ngazi ya msikiti, tunakuja mpaka ngazi ya tarafa, ngazi ya wilaya, mpaka ngazi ya mkoa, mpaka ngazi ya taifa. Bila shaka tutakuwa na watu wema wanaomtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuliacha hili tunatengeneza watu ambao watakuja kuwa wabaya baadaye. Tutakuja kuwa na watu waovu, tutakuja kuwa na vijana wabaya ambao hawamtambui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili vijana waweze kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja katika sisi aone ana uwajibu wa kuamrisha mema na kukataza yaliyokuwa mabaya.
Kwa mazingira tuliyonayo, hapana budi kuleta irshadat, maelekezo ya dini ya Uislamu juu ya hali tunazoenda nazo. Uislamu umezitizamaje hali hizo? Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia wale wote waloshika nafasi ya kuamrisha mema na kukataza yaliye maovu, anawaambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako, lingania kwa hikma na mauidha yaliye mazuri. Wajadiluhum billati hiya ahsan, jadiliana na watu kwa hoja, jadiliana na watu kwa yaliye mazuri, jadiliana kwa hoja, jadiliana kwa dalili, jadiliana kwa basira, kwa elimu. Wajadiluhum billati hiya ahsan, jadiliana na watu kwa yale ambayo ni mazuri. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili wa huwa a'lamu bilmuhtadin, hakika ya Mola wako anatambua na anafahamu fika ni yupi aliyepotea katika njia yake, na anafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua ni akina nani walioongoka katika njia yake.
Sikiliza ewe raia ambaye unaona ya kwamba ziko haki zako umezikosa kwa mtawala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakupa muongozo gani? Mambo mawili kaelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sabru, ad-du'a was-sabru, dua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na watu kuwa wavumilivu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaha satakunu ba'di athara, litakuja kujitokeza baada ya kuondoka kwangu mimi, atharatun, jambo la upendeleo, wa umurun tunkirunaha, na yatakuja kujiri mambo ambayo nyinyi mtakuwa hamyakubali. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama walipoyasikia haya wakasema, ya Rasulullah, kaifa taamuru man adraka minna dhalika, unamuamrisha nini yule ambaye atalidiriki hilo katika sisi? Qal tuadduna haqqa alladhi alaykum, tekelezeni haki ambayo nyinyi mnapaswa kuitekeleza haki hiyo kwa viongozi wenu. Watasaluna Allaha alladhi lakum, na endeleeni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ile haki ambayo ni yenu, hamkuipata kutoka kwa mtawala wenu, iombeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtaipata haki hiyo.
Na hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Tupate mapumziko mafupi, kisha tarejea hapa kwa mara nyingine kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Bilal Seif Riami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Watu wasiopungua 33 wamefariki dunia kutokana na homa ya bonde la ufa nchini Senegal na Mauritania tangu kuzuka kwa mlipuko wa homa hiyo nadra mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Hayo yamezungumzwa Oktoba 16 mwaka 2025 na afisa wa vituo vya Afrika vya kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika CDC. Takwimu zilizotolewa na Yap Boum, naibu mkurugenzi wa matukio katika Afrika CDC, zilionyesha ugonjwa huo umeua watu wasiopungua 20 nchini Senegal, huku kiwango cha vifo katika mikoa mitano ya nchi hiyo ya Afrika Magharibi ikiwa 11.7. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu masuala muhimu ya afya katika bara zima, Yap alisema kesi 171 zilizothibitishwa na homa hiyo zimerekodiwa. Eneo la kaskazini la St. Louis ndilo lililoathiriwa zaidi, likinakili kesi 159 kati ya visa vyote vilivyorekodiwa tangu kuthibitishwa kesi ya kwanza ya homa ya RVF nchini humo Septemba 20, huko takwimu hizo pia zikionyesha kuwa nchi ya Mauritania homa ya bonde la ufa imeua watu 13 huku kesi 36 zikirekodiwa. Shirika la Afya Duniani WHO limetahadharisha kuwa wafugaji, wakulima na wafanyakazi wa machinjio ya mifugo wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa homa hiyo, ugonjwa ambao unaenezwa na mbu na huathiri mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kwingineko, mabasi yaliyokuwa yamewabeba wafungwa wa Kipalestina yamewasili Ramallah, mji mkuu wa Palestina wa Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Kama ilivyotajwa, takribani wafungwa 1700 kutoka Gaza na wafungwa 250 wa Kipalestina wanaachiliwa huru kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Makumi ya watu kote Gaza wamejitokeza barabarani kusherekea kabla ya kuwasili mamia ya wafungwa wa Kipalestina walioachiliwa huru chini ya makubaliano ya hivi karibuni ya kubadilishana mateka na Israel. Huko Khan Yunis, mamia wamekusanyika katika mraba uliopambwa kwa bendera na mabango ya Palestina, huku vipaza sauti vikicheza nyimbo za kizalendo, familia za wafungwa zikibeba picha za wapendwa wao, huku wengine wakicheza na kuimba katika matukio ya furaha adhimu baada ya miaka miwili ya vita na kufurushwa. Kwa Wapalestina wengi, siku hii ina umuhimu maradufu kurejea kwa wafungwa wao na kukabidhiwa na Hamas kwa mateka wa Israel, hatua ambayo inaweza kufungua kwa awamu ya pili muhimu ya makubaliano ya kusitisha mapigano.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Insha Allah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi ni Hilal Sefriami nikutakia utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwe na wakati mwema, asante na kwaherini.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.